Sisi ni YGEN, Young Generation Entertainment Network. Tumesema kwamba tunataka kupata Mheshimiwa Lamai, alikuwa MCA wetu hapa Kapsaos, na tunataka kujua, je, anarudi katika hii mlingo wa siasa? Kuna siku alituahidi ya kwamba kuna moshi nyeupe. So mheshimiwa, nataka tujue hii moshi nyeupe ilikuwa inamaanisha nini ama iko na malengo? Karibu mheshimiwa.
Asanteni na karibuni hapa nyumbani. Kwa ajili ya wageni, mimi naitwa Hosea Lamai. Nashukuru Mungu nimekuwa kiongozi wenyu katika bunge la kaunti kuanzia mwaka wa 2013 hadi juzi 2022 ambapo uchaguzi uliweza kufanywa na mwisho tukawa na tofauti ya kura 9 katika general election, na tunashukuru Mungu tukawa na kiongozi ambaye hapo kwa sasa. Kwanza kabla sijasema kama niko katika uongozi ambao unakuja, ni kwamba nataka niwashukuru wakaaji wa eneo hili la Kapsaos kwa kunipa nafasi niwe kiongozi wao, na ya pili niweze kushukuru bunge la kwanza, bunge la pili kwa kunipa nafasi niwe naibu wa spika kwa awamu mbili. Siwezi kuchukua hiyo kama jambo ambalo siwezi kushukuru kila wakati. Ya pili, mnajua ya kwamba baada ya mimi kuwa kiongozi wenyu, baada ya mimi kuleta hoja ya sisi kuishi kama jamii moja, wazo langu lilikuwa la kwamba niweze kutafuta nafasi nyingine katika uongozi, na tulipokuwa bado tuko katika mashauriano na bado tuko katika mashauriano, hilo moshi bado liko na karibu sasa moshi linatokea, ili tujue ya kwamba mwelekeo wetu ni upi. Jinsi nilivyosema, mimi sina tamaa ya uongozi, lakini nina tamaa ya kuweza kusaidia watu. Hata asubuhi hii mmekuwa hapa na mkaona watu jinsi wanavyokuja wakitaka msaada. Nahurumia mama mjane, nahurumia mtoto yatima, ninahurumia mtu ambaye ako mgonjwa. Hiyo ndio inanisukuma niweze kuomba kile kiti yoyote ambacho Mungu ataniruhusu. Na kwa sasa natumai ya kwamba karibu mashauri yanakamilika, na hii punde si punde nitawaelezea nafasi ya uongozi ambayo mimi nitaomba. Lakini kila ambacho ninawasihi ni kwamba jinsi mlinipatia nafasi ile ya kwanza na ya pili, lolote lile ambalo nitaliuliza kwa upendo, muweze kunisikiza na muweze kunipatia nafasi.
So mheshimiwa, kuna fununu iliwahi semekana ya kwamba unataka kusimama kiti cha MP na tetezi hiyo imetembea sana, wakisema unataka kusimama kiti cha MP. So ndio watu wanabaki kuuliza anaenda MP ama anarudi kwa MCA? Na je, kama utaenda kwa MP, tuko na mheshimiwa ambaye anaitwa Faruk, uko ready kumenyana naye ama uko kwa hiyo sekta ya MP?
Asante. Ukiangalia ya kwamba uongozi wangu, ninashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa katika hali ya kutengeneza sheria, hali ya ku control the house for the last 10 years. Nimekuwa na ushawishi kidogo ya kazi hii ya usheria. Ya pili, nilipokuwa kiongozi hapa, mkono wangu ulifika hapa katika wadi ya karibu ambaye ni Kiplombe. Unakumbuka wakati mwingine ambaye bado nasema ni pole, nilipoteza marafiki yangu jamii ya Chomba, tulishirikiana na watu ya Huruma.